Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alwahid alqahar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Ashhadu an la ilaha illa Allah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea na mfululizo wa nasaha zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao sasa unaelekea kumalizika. Ni sawa sawa tuko juu ya kilima baada ya kukipanda na sasa tunakiteremka. Fursa hii ni fursa ambayo inakuja kwa mara moja tu ndani ya mwaka. Ni fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia waja wake waumini ili tuweze kuneemeka na yale ambayo ameyataka tuneemeke nayo katika uchaji kwake yeye Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na uimarishaji wa afya zetu, afya za miili yetu, afya za roho zetu, afya za jamii yetu katika mfumo wa maisha yetu ya kila siku. Katika yale ambayo yamehimizwa kuyafanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kuweza kushirikiana katika mambo mema na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotanguliza kuisoma aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, shirikianeni, kuweni pamoja katika yale mambo ambayo ni ya kutenda wema na yale mambo ambayo yatakupelekeni katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala msishirikiane katika yale mambo ambayo yanakupelekeni katika maasi na kufanyika uadui au kusababisha uadui baina yenu. Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu Mola wenu. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye adhabu kali. Wema ni sababu ya kupatikana ulfa baina yetu. KUTENDEANA wema ni moja ya nguzo muhimu na sababu ambazo zinapelekea kuwa na upenzi baina yetu, kujenga mapenzi katika jamii yetu, kujenga mapenzi katika yale ambayo yako katika mazingira yetu. Ni jambo ambalo linapelekea upole ambao unafinywa au unafinyangwa ndani ya nafsi zetu. Kinachozalikana ni yale ambayo yatapelekea kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ameyakusanya Allah Subhanahu wa Ta'ala baina ya wema na takwa. Takwa ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Takwa ni lile ambalo linapelekea kuyatekeleza yale yote ambayo ametutaka Allah subhanahu wa ta'ala tuyatekeleze kama ni wajibu wetu, na kuyaacha na kuyakimbia yale yote ambayo anatutaka tuyaache kama ni haramu kwetu. Wema ni moja, na ameliambatanisha na neno hili la taqwa, taawanu ala albirri wattaqwa, shirikianeni katika kutendeana wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Walbirri fi ridha nnas, jambo hili la kutendeana wema ni katika yale ambayo yanakusanyika katika kuridhishana au kuridhiana baina ya watu. Sasa yule ambaye atayafanya yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na akafanya yale ambayo wanaridhika wenzake katika jamii, faqad tammat saadatuhu, huyu mtu aina hii hukamilika ule utulivu wake, wa ammat ni'matuhu, na humzunguka au hukamilika zile neema zake. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akayakusanya pamoja ya birri na taqwa. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Ahmash na kutoka kwa Haithama kwa yale aliyopokelea Ibn Mas'ud aliposema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mimi akisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jubilat alqulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bu'di man asaa ilaiha. Jubilat alqulubu, nyoyo zimefanywa kuweza kuwa pamoja, kuweza kushirikiana, kuweza kupeana upole na rehma, ala hubbi man ahsana ilaiha, na zimetiwa upenzi kwa yule ambaye huzifanyia wema. Yani wema unapoufanya kwa mwingine, yule mwingine anazalisha wema kwako wewe. Kwa hivyo kutenda wema kwa mtu, kutenda mema kwa mwenzako, ni lazima product yake ya kitendo chako hichi, result itakayozalikana ni kule upenzi baina yenu, taalufu bainakum, wa bu'di, na yale machukivu ni man asaa ilaiha, ni yule atakayekosea ile nafsi, ni yule atakayekosea ule moyo, ni yule atakayetendea vibaya ule moyo. Ndio yakapokelewa anna Allah subhanahu wa ta'ala auha ila nabii Daud alayhi salatu wassalam, akamwambia dhakir ibadi, ebu wakumbushe waja wangu, ihsani ilayhim, yale mema ninayowatendea. Dhakir ibadi ihsani ilayhim, wakumbushe wale waja wangu yale mema ninayowatendea. Hili ni agizo Ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha mtume wake Nabii Daud alayhi salatu wassalam kuwakumbusha waja wake yale mema wanayotendewa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watakapoyakumbuka wakayazingatia ndiyo yatakayorejesha mapenzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo yatakayorejesha mapenzi kwa Mola wao. Na yeye amesema hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ili liyuhibbuni, akasema ili wapate kunipenda. Anayekupenda ni yule ambaye unamtendea. Faqid shay la yu'tihi. Kama una jambo ambalo unalomfanyia mwenzako, au kama una jambo ambalo utalifanya kwa mwingine, ni sasa na kwamba wewe huwezi kupata chochote kile, huwezi kutoa chochote kile. Kwa hivyo hii ni biashara ya mahusiano anayoyatengeneza Allah Subhanahu wa Ta'ala baina ya waja wake. Ni biashara ya mahusiano ya asli ya azali Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale anayotufanyia ili yarudi mapenzi yetu kwake yeye. Na ndio akasema kwa uhakika, fa innahum la yuhibbuna, kwamba hakika waja wangu hawawezi kumpenda illa man ahsana ilayhim, isipokuwa yule ambaye atamfanyia wema. Ni dasturi ya binadamu, bila ya kufanyiana wema hatuwezi kujenga mapenzi baina yetu. Ndio hii fursa ambayo tunayo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika moja ya hikma ni kuweza kupata fursa ya kuonyeshana ushirikiano ili yaweze kuzalikana mapenzi katika jamii zetu, tuweze kuondokana na vita vya ubakhili kwa kumpa mmoja wetu katika yale yaliyofadhilishwa katika riziki zetu, hata kama na sisi wenyewe tuna shida nayo. Waman yuka shukha nafsihi faulaika humul muflihun, watakaojiondoa katika yale ambayo yanapelekea ubakhili katika nafsi zao, hao ndio ambao wamefanikiwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatia mkazo na umuhimu na kumtaja katika sifa njema yule ambaye anatoa kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Akasema katika hadithi yake, as-sakhiyu qaribun min Allahi azza wa jalla, yule mtoaji mkarimu huyu yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Qaribun min aljanna, yuko karibu na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qaribun min annas, yuko karibu na watu. Angalia ibara inavyozungumza sallallahu alaihi wasallam, ana sifa ya jami'ul kalim, maneno yake machache lakini ni mazito yenye upeo mpana kwa yule ambaye anaweza kuyatazama sawa sawa. Amekuanzia sakhiyun qaribun min Allah, yule ambaye ni mtoaji mkarimu, huyu yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala apenda haya kufanywa ili jamii iweze kuwa na mashirikiano, ili jamii iweze kujenga upenzi baina yao. Yule ambaye unampa hawezi kuonyesha uadui kwako wewe, na ukimnyima ndio pale anapoonyesha uadui na chuki na hasad kwako. Lakini zipunguze chuki na uadui na hasad kwa kuwapa walio karibu yako, kwa kuwakunjulia watu katika familia yako, wakunjulie kile kilichozidi katika riziki zako, ili mjenge mapenzi baina yenu. Ukifanya hivyo, Utakuwa karibu na pepo, karibun min aljanna, utakuwa karibu na pepo. Yatakufanya hayo ya kuingiza katika pepo ya Mola wako. Utakuwa karibu na watu, karibun minan nas, utakuwa karibu na watu. Kila mmoja ataona ukarimu wako, atautukuza na atausifu ukarimu wako, atakulinda na atailinda mali yako, kama tunavyoambiwa katika yale ambayo yanayosemwa katika hikma ya zaka, unajitakasa nafsi yako, unaitakasa mali yako, na unawafanya wale walio karibu katika fukara wal masakin kukupenda na kukulinda na kuilinda mali yako. Ukikosa kuyafanya hayo, ujue kwamba wewe ni baidun minan nas, utakuwa mbali sana na watu. Na ikiwa hayo utayafanya ya wema kwa wengine, basi utakuwa ni baidun minan nar, utakuwa mbali na mashimo ya moto. Walbakhilu, sasa bakhili ni baidun min Allah azza wa jalla, yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Baidun min aljanna, yuko mbali na pepo. Wa baidun min annas, na yuko mbali na watu. Wa qaribun min aljanna, na yeye atakuwa karibu sana na Mola. Tutumie fursa ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tukineemeka na mafunzo ya utoaji, kwani yatadhifishwa yale tunayoyatoa kwa kuwasaidia na kuwapa wengine. Tutoe kwa aina zote za utoaji wa mali, tutoe kwa aina zote za utoaji wa maneno mazuri, tutoe kwa aina zote za utoaji kwa namna ya mashirikiano katika jamii zetu, tuweze kuijenga jamii katika upenzi, katika umoja, kuondosha fitna, kuondosha kudhulumiana na kujiweka karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana waffiqna likulli ma tuhibbuhu wa tardahu wa arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wa la taj'al umurana mushtabahan fanattabi' alhawa ya arhamar rahimin. Ya Allah arhamna fa innaka khairur rahimin. Ya Allah akhfadna fa innaka khairul khafidin. ووسع أرزاقنا يا رب العالمين، وارحمنا وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. صلى الله على